Mheshimiwa Mrema, kuna yule binti ambaye ameonekana kwenye mitandao jana akihojiwa na moja ya chombo cha habari kwamba yule ndio angepaswa umuoe. Yule naye ametokea wapi anayesambaa sana kwenye mitandao?
Kwanza simjui. Walivyosikia naoa, kwanza wakaenda kutafuta mwanamke, si walikuwa wanasema MREMA anaoa mwanamke dogo dogo mweupe, wakaenda kutafuta picha sijui ya mwanamke kutoka Afrika Kusini, sijui wapi.
Dogo dogo mweupe.
Madam ni mdogo, ni mdogo dogo na ni mweupe, wakamweka akasema ni mke wa MREMA huyo. Haya, wakaenda kuchora mtu mwingine huyo anayesema nilikuwa rafiki yake MREMA, alikuwa sijui anasema nitaka kumuoa zamani, kwamba sio yeye, anaolewa mtu mwingine. Lakini mke wangu yuko hapa, mtamuona, sio huyo, sio hao.
Kwa nini hawa wametajwa na kuoanishwa mara kadhaa?
Ni mdogo dogo na ni mweupe, wakamweka akasema ni mke wa MREMA huyo. Haya, wakaenda kuchora mtu mwingine huyo anayesema nilikuwa rafiki yake MREMA, alikuwa sijui anasema nitaka kumuoa zamani, kwamba sio yeye, anaolewa mtu mwingine. Lakini mke wangu yuko hapa, mtamuona, sio huyo, sio hao.
Kwa nini hawa wametajwa na kuoanishwa mara kadhaa? Ulishawahi kuwa na mahusiano nao labda kabla?
Wengine sijawa na uhusiano, si watu wanauza magazeti. Si unachukua picha tu mwanamke mwenye kucha kama za mwewe, unasema ni mke wa MREMA. Mtaona mke wangu ni mrembo kweli,
Ni mweupe tunasikia na mwanya.
nyie mtajua wenyewe.
Labda katika hii ambayo watu wamehusianishwa, wewe imekuletea shida gani? Kwao wametajwa wao na wao wasichana ambao wanaelezwa kwamba wataolewa na wewe alafu sio hivyo, imekuletea shida gani katika maandalizi haya?
Mimi sikupata shida yote, kwa sababu hata huyo mke wangu nitakayemuoa leo anajua ni mchezo wa magazeti. Wanacheza, wengine wanataka kunivurugia heshima yangu. Nasikia wengine wanajua si kweli, wala huyo MREMA hatumjui. Kwa hiyo sisi tukawa tunasonga mbele na maandalizi yetu, na mke wangu yuko imara. Niliogopa sana kwa sababu vita nilivyokuwa navyo, nikaona nikikaa vibaya hata huyu wangu watampora, ili siku ya harusi asionekane, nionekane nimeoa hewa, nionekane kwa nadanganya watu.
Kwa ukamfungia ili asitoroke.
Sasa
Nasikia ulinzi uliongezeka kumlinda ili asitoroke,
hasa hiyo kwa sababu gani? Chochote ingeweza kutokea, manake majambazi wangeweza kumteka tu ili kuleta tafrani.
ili kukwamisha zoezi.
Unataka ili kukwamisha zoezi, unataka kwenda kuoa mke huyo mrembo atokei. Sasa utaona MREMA muhuni, alikuwa anadanganya, alikuwa anatafuta kiki kwenye magazeti. Kwa hiyo nimemchunga kwa gharama kubwa. Hata na Geoffrey walipewa kazi hiyo ya kuwa stand by.
Walinzi wangapi ambao walishiriki katika kumlinda?
Ah, bana, hiyo siri
Hiyo ni siri. Na kingine kwenye hapo kwenye kumchunga, hauoni kama kwa mila na taratibu za kiimani pia unakuwa kama umeenda mbali sana?
Hapo kwenye.
Umewezaje kukaa na mwanamke kwa kumlinda kabla hujafunga naye ndoa na upo naye kwa nyumba?
sijakwambia nimekaa na yeye, yuko kwa baba yake, lakini ulinzi niliuimarisha.
Ndio. Okay.
Akienda sokoni, akienda wapi, kuna maskari wangu, lakini sio kumlinda. Sasa hata ukimleta nyumbani kwako ndio ulinzi gani huo? Hayo majambazi akitaka kuja, si anabomoa kama majambazi mengine, bomoa hiyo nyumba kama majambazi wengine.
Okay.
Lakini mimi nimefuata, mimi ni Mkatoliki, nimefuata taratibu zote, sheria za Kikatoliki.
Ndio.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.